Right, naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe usiache kubonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii, basi nikuambie kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu zinapokuwa zikiwekwa katika chaneli hii. Na kuelekea mchezo wa Yanga wa leo wa tarehe 12 Februari ambapo Monastir atakuwa akimkaribisha Yanga kwenye uwanja wa nyumbani kwa upande wa kombe la shirikisho, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 1 nchini Tunisia, na tayari Yanga wameanza mazoezi na maandalizi kamili kuelekea mchezo huu. Afisa habari wa klabu ya Yanga Ahmed Ally Kamwe ameweka wazi namna gani kikosi kimekuwa kwenye utimamu wa hali ya juu kuelekea mchezo huu, kwa maana maandalizi yao yalikuwa ni mazuri kulinganisha na ukubwa wa mechi pamoja na umuhimu wa hii mechi kwenye klabu hii. Afisa habari wa klabu ya Yanga amesema kwamba kikosi kiko kwenye utimamu wa hali ya juu na wanaamini wataenda kufanya vizuri, kwa maana wamekuwa na muda wa kutosha kuadapti mazingira, kufanya mazoezi, lakini pia kukaa na kikosi kukiambia ni namna gani ya kukabiliana na mchezo huu ambao ni mgumu kwa upande wao, lakini wanaamini watafanya vizuri kwa maana wao historia itaendelea kuwa upande wao. Na kocha mkuu na kocha msaidizi Cedric Kaze wameweka wazi namna gani kikosi hichi kimeendelea kujinoa vizuri kabisa kuelekea mchezo huu, kwa maana anasema changamoto iliyokuwepo mpaka sasa ni changamoto ya hali ya hewa wachezaji imekuwa inawia vigumu kuweza kuadapti baridi kali ambayo wamekuta Tunisia kulinganisha na joto ambalo lilikuwepo Dar es Salaam. Hivyo klabu ya Yanga imeendelea na maandalizi ya kufanya warm up na kuweka miili sawa kwa ajili ya mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 1 leo hii. Na kocha mkuu Profesa Nasri Nabi aliweka wazi ni namna gani anaifahamu vizuri timu, kwa maana ni timu ambayo imeanzishwa mahali alipozaliwa yeye. Kwa hiyo amesema kwamba ukubwa wa hii Monastir anaufahamu vizuri tangia zamani, lakini yeye anasema amejiandaa vyema kuelekea kukabiliana na timu hii ambayo inawakaribisha kwa siku ya leo katika mchezo wao wa kombe la shirikisho. Kocha mkuu wa Yanga Profesa Nasri Nabi amesema kwamba kikosi tayari kimekuwa katika wakati mzuri na anaamini kikosi kitakachopangwa au kilichopangwa basi ni kikosi ambacho kitaenda kufanya vizuri na kuiwakilisha taifa vyema kuelekea mchezo huu wa leo, na ametaja kikosi ambacho kitaenda kuanza katika uwanja. Kumbuke tu Yanga walisafiri na wachezaji 25, hivyo amesema alikuwa na uwanja mpana wa kumchagua nani aanze nani asianze kulingana na namna gani ameweza kufanya mazoezi ya mwisho na namna gani ameweza kuadapti au kuendana na mazingira ya hali ya hewa ya Tunisia, kwa maana imekuwa ni changamoto kwa wachezaji wengi wa Yanga kukabiliana na hali hiyo. Lakini ameweka wazi kwamba katika lineup ya leo basi golini atakuwepo Diarra ambayo ni screen protector, kipa namba 1 wa klabu ya Yanga, na lakini pia atakuwepo Shabani Juma kwa upande wa mchezaji wa pili ambaye atakuwepo katika kikosi cha Yanga, lakini pia atakuwepo Kibwana Shomari na mchezaji wa nne atakuwa ni Yannick Bangala. Hawa ni wachezaji wa Yanga ambao amesema kwenye kikosi cha leo watakuwepo kwa ajili ya kulipambania taifa hili, lakini pia Job atakuwepo ndani ya kikosi kama captain kuelekea mchezo huu wa Yanga dhidi ya Monastir ambao wanatarajiwa kupigwa majira ya saa 1 huko nchini Tunisia. Lakini pia Khalid Aucho atakuwepo ndani ya kikosi cha wanayanga lineup namba 1 kuelekea mchezo huu ambao wanatarajiwa kupigwa majira ya saa 1 ya leo. Lakini pia Jesus Moloko atakuwepo ndani ya kikosi hichi kuelekea mchezo huu wa klabu ya Yanga dhidi ya Monastir ambao wanatarajiwa kupigwa huko Tunisia. Lakini Mudathir Yahya naye atakuwepo katikati ya dimba kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Lakini Fiston Kalala Mayele huyu naye atakuwepo ndani ya kikosi, ameweza kuthibitisha kocha mkuu. Lakini Aziz Ki pamoja na Kennedy Musonda ni wachezaji ambao wanakamilisha laina pia wachezaji 11 watakwenda kuanza mchezo wa leo dhidi ya Monastir. Amesema ni kikosi ambacho anaamini kitakuwa na nguvu pembeni, katikati na kina uwezo wa kushambulia kwa kupanda na kushuka. Hivyo anaamini wingers ambao wamewachagua watakuwa na uwezo wa kufanya vile anataka, maana amezungumza wazi ni namna gani amekikagua kikosi cha Monastir na akaona kwamba kuna wachezaji wao wanne ambao ni wa kuchungwa zaidi, wingers wao wa pembeni, lakini pia upande wa katikati na forward wao ambaye ndio captain, wamekuwa hawa ndio mihimili mikubwa ya timu ya Monastir. Hivyo amesema ameweka mbadala wao kulingana na namna gani Monastir wamekuwa wakicheza. Hivyo amesema anaweka wingers ambao wana uwezo wa kupanda na kushuka.
kwa ajili ya kuwa na kukabiliana na mikimbio ya wingers wa Monastir. Kocha mkuu wa Yanga Nasri Nabi amesisitiza na kusema kwamba wanaamini wataenda kufanya vizuri kuelekea mchezo huu ambao uko mbele yao, kwa maana lengo lao ni kuchukua pointi 3 na kuweza kujiandaa na mechi ya nyumbani. Lakini pia amezungumzia kwa upande wa substitution ambazo zitakuwepo. Amekwambia mchezaji wa kwanza atakayekuwepo pale basi ni Metacha Mnata, goalkeeper namba 2 ambaye Mosheli ameweza kufanyiwa upasuaji na sasa anaendelea vizuri, lakini pia atakuwepo Bakari katika upande wa substitution, lakini Banka atakuwepo upande wa substitution, Bryson atakuwepo upande wa substitution, Mauya atakuwepo upande wa substitution, Shoboi Ambundo, Clement Mzize pamoja na Faridi, wote hawa ni wachezaji ambao wamehusishwa kwenye upande wa substitution ya kikosi cha Yanga kuelekea mchezo wa leo ambao unatarajiwa kupigwa majira saa 1. Hivyo nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unakuja katika channel hii, hapo chini kwa neno subscribe, usiache kubonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu. Lakini nikwambie tu kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel hii, basi uko sehemu sahihi. Cha kufanya bonyeza neno subscribe, weka comment, like video hizi kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zako. Weka comment na sisi tutapita nayo shout out kwa upande wa video ya pili, basi tutaanza na wewe kusudi tuweze kutambua uwepo wako. Nikwambie tu until next time, bye bye. Ulikuwa nami Sultani.